BMG PamojaDaima.
Kwenye sekta ya elimu tuna madeni makubwa ya vyumba vya madarasa. Hata mkoa wa Mwanza unatakiwa kujenga vyumba zaidi ya 240646 mkoa mzima. Jiji 120, vyumba 120 au madarasa 120, Ilemela 112, Magu vyumba 91, Sengerema vyumba 68, Misungwi vyumba 42, angalau Misungwi ndio wana kidogo, Ukerewe vyumba 92, Kwimba 27, Buchosa 74. Katibu tawala wa mkoa, simamia kutotoa ruhusa kwa idara ya elimu, maafisa manunuzi, mkurugenzi mwenyewe, ili wakamilishe haya. Sisi kusema watumishi wote wa halmashauri na mkoa, nimesema idara ya elimu, niliposema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watendaji wote hakuna kwenda likizo, nikaja kueleza watendaji wote hao kitandani, idara ya elimu yote, maafisa manunuzi wanaonunua matofali na mbao, wahandisi wote wanaoshughulikia majengo ili wasimamie ubora, na mkurugenzi mwenyewe asimamie, asipewe likizo, ili wahakikishe hii kitu inakwisha. Siwezi kuzuia watumishi wote wa maendeleo ya jamii, nitamsitisha kwenda ajenge madarasa hiyo. Ndio. Na kule mkoani afisa elimu wa mkoa na afisa taaluma wake hakuna kwenda likizo, waende wasimamie kila halmashauri vyumba vya madarasa vinakamilika. Hii ni idara ya elimu, wao ndio wanawajibika kujenga madarasa na kusimamia. Mkurugenzi, tafuta resources, hakikisha mnajenga hivi vyumba. Wanafunzi waliofaulu wako 883,672. Hiyo ni nchi nzima. Nyie Mwanza kwa idadi yenu tunahitaji madarasa haya, jumla vyumba 626, meza na viti 32,668, kila wilaya ina mgao wake. Haya nataka niyaone. Wanafunzi hawa waliofaulu hawa tumeweka kwenye awamu mbili, hatutaki kuwa na awamu nyingine, na mwisho tarehe 28 mwezi wa pili wanafunzi wote waende darasani. Kwa nini ruhusu watu waende likizo tukiwa tunanunua madarasa?
Mpongeza sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchaguliwa kwa kishindo. Sisi kama Mwanza kulikuwa na mwafaka wa kimkoa kwa wananchi wote, wala sio viongozi, kwamba kwa yale yaliyotendwa kwenye kipindi cha kwanza cha awamu ya tano hatukuwa na sababu ya msingi ya kutofanya tulichofanya, sababu ilikuwa ni deni kubwa, na tunasema hata sasa tunaahidi kwa niaba ya wananchi wa Mwanza kwamba kwenye kipindi hiki cha pili cha awamu ya tano tutaongeza juhudi, maarifa na kujituma zaidi na uzalendo kuhakikisha yale yaliyotajwa katika ilani na miongozo yote ya viongozi na maelekezo yote katika kuleta maendeleo ya wananchi wetu basi yanasimamiwa kwa nguvu zote.
BMG PamojaDaima.